Nawashangaa mnaposema sijui Raila akianguka kule, sijui arudi Kenya, sijui atashikana na sijui na William. Automatically mnajua Raila anakuanga namba mbili. Nani ajui? Raila tu namba mbili kila mahali anapoenda. Hata kule atakuwa namba mbili tu. Atakuwa namba mbili na atarudi hapa hapa. Alafu ya kushangaa ni akiwa namba mbili kule na arudi hapa, atakuja kuniambia Ruto nimpigie kura kwa njia gani?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Jina ni Thomas. Mimi nataka kusema hivi. Mada iliyokuja ni nzuri sana, lakini upande wangu mimi nataka kusema hivi kwamba mimi ningeomba Raila anguke kabisa. Kwa sababu gani? Hii serikali tulio nayo saa hii, kufikia saa hii hata hakuna kitu tumeweza kuona imetufanyia. So ile ombi yangu ya kwamba anguke pale, ndio sasa tuweze kupeleka hii serikali yenye iliko nyumbani, kwa sababu nikiangalia kwa mtazamo wangu hakuna mtu anaweza pelekana na William Ruto na hakuna mtu anaweza toa kucha. Tukiangalia hapa previous nyuma, tumeona juzi Raila amesema kwamba Wetangula hafai katika ile kiti ya speaker kwa sababu yeye ni party leader wa chama. Sema asina Amason Kingi. So mimi na wewe hivi saa hii nani alikuwa anajua hilo? Hakuna. So tukisema tuweke watu kama hawa ama tuweke mtu kama sawa, tukisema tutafute watu kama hawa tuwezi kuwapata wenye wanafuruga hiyo nyumba. So kwa mtazamo wangu mimi nasema Raila ndio mmoja wao anaweza kuja, although hata kama atakuwa kwa parrot, hata kama hatakuwa, lakini yeye atatu advise kama mzee na atuelezee mwelekeo vile tunafaa kufuata. Hiyo ndio mchango wangu kwa leo. Asanteni.
Spika na bunge lote la Changamwe. Asante sana Bwana Spika na bunge lote la Changamwe. Mimi yangu nilikuwa nataka tu ku advise na kutoa maoni kwamba watu wote wenye wanakuja hapa na kutuelezea kwamba Raila atashindwa, hawajatuambia wamepima na nini kwamba Raila atashindwa hii uchaguzi ya Afrika. Sisi tuko na imani kwamba Raila atashinda na ataendelea mbele. Na Wakenya tuache hii tabia. Raila ni mtu wetu, mzee wetu wa hapa. Akienda kupigania viti kama hizo za juu, kwa nini tusimpatie support? Kwa nini tuseme Raila atashindwa? Hao ambao wanasema hivyo ndio washindwe kabisa. Sisi tunaombea mtu wetu atoke aende apiganie. Hata kama ni mtoto wako ametoka aenda kupigania kitu, utaambia mtoto aje ashindwe arudi nyumbani ama aende huko ashinde? Jamani, tutoe hiyo. Ya pili, wanabunge wenzangu, mjue siasa haina chuki, na siasa ya Kenya ni ngumu kupredict. Tukae nayo kwa akili. Siasa ya Kenya ni ngumu kupredict na haina ubaguzi. Utaona mtu ametoka huku ameenda kwa mrengo fulani, ametoka kwa mrengo hii, mrengo ya sahi ya Kenya bado hatuwezi jua. Tuseme tu ukweli, na tukija kwa bunge tujaribu kusema ukweli hapa kwa bunge, tusijaribu kufurahishana kiukabila. Wakenya, mimi nauliza, hii mambo ya ukabila mtawacha lini? Mtu akisimama mpaka mjue ni mtu wa wapi. Kama ni Mkamba, mtaona ni wa Mwingi, mara wa Kitui, mara wa wapi, mpaka huu mwenzetu anaanguka. Kwa sababu ya nini? Kujua pale mtu anatoka. Hii kitu natakana tuache hapa Changamwe. Jambo la tatu ambayo pia ningesema hapa katika bunge, Raila atashinda na Kenya itabaki ikifanya siasa. Na mchunge na Ruto sana. Msione Ruto amelala. Mpaka sasa hii Ruto amejipanga. Watu wanasema ati Ruto aende nyumbani, Ruto aende nyumbani. Wakenya sisi tushakubali siasa ya kudanganywa.
Tunadanganywa, tunacheka, tunapiga kura kimakosa, baadaye ndo tunajuta. Wahenga walisema majuto ni mjukuu. Tunakuja kujuta baadaye. Sasa hivi Wakenya tunajuta, na tuelezewe vizuri sana na Uhuru Kenyatta kwamba tufuateni njia hii na tukashindwa. Mimi na hakika bado mpaka saa hii naongea kama Lawi hapa Changamwe. Hii kura msiangalie vizuri, 2027 Ruto bado atakaa pale kwa ile kiti, mpende msipende. Asanteni sana.
Sana. Kwa majina naitwa John Bosco kutoka bunge la Changamwe. Sasa mimi nawashangaa mnaposema sijui Raila akianguka kule, sijui arudi Kenya, sijui atashikana na sijui na William. Automatically mnajua Raila anakuanga namba 2. Nani hajui? Raila tu namba 2 kila mahali anapoenda. Hata kule atakuwa namba 2 tu. Atakuwa namba 2 na atarudi hapa hapa. Alafu ya kushangaa ni akiwa namba 2 kule na arudi hapa, atakuja kuniambia Ruto nimpigie kura kwa njia gani? Raila, by the way, Raila anaongeanga vitu zingine mzuri sana. Anaambia watu kitu na kinatendeka. Alisimama Turkana akaniambia, kabla hajaenda Kasarani wakati wa siasa. Alisimama Turkana akaambia Wakenya, mkijaribu kuchagua Ruto, mtalia miaka na mikaka. Je, saa hii si tunalia? Ni kweli, si tunalia? Alafu naye Raila ni mtu mwingine funny. Akatoka kule alikotoka, akaenda kuingia kule watu wanalilia huko, bu, na akatulia. Unaona sasa? Sasa sijui Raila tutamfanyaje huyu? Raila ni watu kwa tunampenda. Kwa hivyo saa hii Raila akitoka kule, aje atulie, akuwe mshauri wa serikali itakayokuja, ambayo ni ya Stephen Kalonzo Musyoka. Na to make the matter worse, saa hii ile kura inakuja inaitwa kura angamiza Ruto. Kura angamiza nani? Ruto. Wewe ulikuwa unasema ati Ruto ataenda miaka 10. Amekufanyia nini wewe hapo umekaa? Hakuna chaendelea na mada. Ukija kutuusia mtu hapa, tuusie mtu ambaye ako na network. Sasa ukijua bwana, tunajua automatically. Ruto, niliwaambia hapa, nitarejelea tena. Ruto side yake, side yake iko sawa, lakini side B na scratch kibao. Haliangaliki bwana. Msidanganyane hapa. So nawaambiaje? Mngoje Raila atoke kule, arudi Kenya. Akirudi Kenya, niko sure 100% hakuna mahali pengine ataenda, ataenda kwa Kalonzo Musyoka. Na wakikaa na Kalonzo Musyoka, watawaletea serikali ya kukata nini na shoka. Hata juzi nashangaa, nilibeba kamtoto kandogo, kanaenda kanaimba kwa gari, "Ruto must go, Ruto must go," na ni kamtoto kandogo. Je, mimi nitaimba vipi? Asanteni sana.